Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ICC inaendelea kusikiliza kesi dhidi ya Joseph Kony, raia wa Uganda aliyeongoza kikundi cha uasi nchini Uganda. Kony alidai kuwa kuiongoza Uganda kupitia amri 10 za Mungu ilikuwa sawa. Kulingana na Umoja wa Mataifa, Lord's Resistance Army LRA iliua takriban watu 100,000 na wengine takriban milioni 2.5 barani Afrika kulazimishwa kuhama makazi yao kati ya mwaka 1986 na 2009. ICC ilitoa hati ya kukamatwa kwa Joseph Kony mwaka 2005, lakini mpaka sasa hajulikani alipo licha ya kesi yake kuanza kusikilizwa. Kundi la LRA lililazimishwa kuondoka Uganda mwaka 2005 na waasi hao wakaingia katika eneo lililokuwa Sudan wakati huo ambao sasa ni Sudan Kusini, na hatimaye kuweka kambi katika eneo la mpaka wa DRC. Baadaye LRA iliripotiwa kuhama katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, ambapo inafahamika kwamba waliripotiwa kujihusisha na ujangili na uchimbaji wa madini kwa njia ambayo haikufaa. Kulikuwa na majaribio kadhaa ya serikali ya Uganda kutaka kufanya makubaliano ya amani na Joseph Kony, lakini mazungumzo hayo yalivurugika mwaka 2008 kwa sababu kiongozi huyo wa LRA alitaka kuhakikishiwa kwamba usalama wake utakuwa sawa, ikiwemo kutoshtakiwa yeye na washirika wake. ICC inadai kumshtaki kwa makosa 39 ya uhalifu wa kivita na uhalifu wa dhidi ya binadamu, yakiwemo mauaji, ubakaji, kutumia watoto kama wanajeshi, utumwa wa jinsia. Uhalifu huo unadaiwa kufanyika kati ya mwaka 2000 na mwaka 2005. Kamanda mwingine wa LRA Dominic Ongwen alihukumiwa na ICC mwaka 2020 kwa makosa 61 yanayofanana na yale ya Joseph Kony. Ongwen mwenyewe alitekwa nyara na wanamgambo hao wa LRA akiwa kijana wa miaka 9, akaingizwa jeshini na baadaye akawa kamanda katika kundi hilo la waasi. Kwa sasa Ongwen anatumikia kifungo chake cha miaka 25 nchini Norway. Kesi ya Joseph Kony inapofunguliwa, bado kuna wale ambao waliathirika moja kwa moja na uhalifu wake, ambapo bado wanangoja kuona ni hukumu gani itatolewa na mahakama ya ICC. Lakini pia kuna raia wengine wa Uganda ambao wanadai kuwa kuanza kwa kesi ya Kony bila yeye mwenyewe kuwepo au bila kujua hata kama yuko hai haina uzito, kwani hata akipatikana kuwa na hatia, haki haitatendeka bila yeye kukamatwa.